Jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Labda kunaona nitazama mara ya kwanza, lakini mimi sio mgeni kwenye media, na leo tuko na Wasos TV mahali hapa, so karibuni sana mnaotutazama. Kukamatwa kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi napoangalia katika macho ya roho, kuna watu wengi sana. Unajua sasa kuna kile kipindi ambacho watu walimwaga damu sana. Na ile damu yao ikafanya wakainuka sana kisiasa na wakawa na nguvu sana. Wengi wao saizi nguvu zao zimerudi chini, na wanatafuta namna yeyote ya kumwaga damu wapate damu. So kushikwa kwa Rigathi, kuna watu wanachochea kwa sababu nia yao ni ya kupata damu, na wanaona Gachagua nani akishikwa pale kutakuwa na umwagikaji wa nini, wa damu. So anaposhikwa kuna watu wanafurahia ashikwe kwa sababu ni damu wanahitaji. Kwa hivyo ni jambo ambalo litasababisha umwagikaji wa damu na si jambo ambalo litakuwa ni rahisi. Unaona hata walierevuka wakaachilia na Natembeya mapema, kwa sababu kama anatembea ngaziri kaa pale kungekuwa na umwagikaji wa damu. Na wakaona kuna wale ambao si rahisi, lakini kuna wale ambao wanataka kuwe na umwagikaji wa damu.
Wanajaribu juu chini.
Wanajaribu juu na chini kuwe na umwagikaji wa damu. Lakini nawashauri tu ya kwamba hilo jambo la kushika kuweka Gachagua ndani waache, kwa sababu watakuwa wanachochea umwagikaji wa damu. So mambo kama yale naomba kwamba wawachane nayo. Mbona wako waishika Raila wamweke ndani? Kama wako shika Raila hata siku moja mweke ndani, mbona uchukue Rigathi wamweke ndani? Kuweka Rigathi Gachagua ndani watakuwa wanachochea umwagikaji wa damu. So mimi nitasema kwamba mambo ya siasa, jambo la kwanza ni vizuri hii siasa wanapofanya hii siasa tena wa value maisha ya youth. Maana unakuta sasa serikali ambayo ipo sasa haina haja na kijana. Haina haja na kijana na kidogo. Wako radhi vijana wakufe nao wenyewe wazidi kufaidika. Maana unajua sasa saizi hata Raila alipoingia mahali pale, Raila alikuwa kwamba alipoingia kwamba ni aliingia pale wazee wafaidike, vijana wazidi kufanya nini? Kuumia. Kwa hivyo hakuna wakati serikali imekuwa na haja na kijana katika nchi hii. Na mambo wanaofanya mengi ni kinyume tu na Mungu, ni mambo ambayo tu nakuta kwamba nia yao ni kuumiza vijana. Hebu niambie, hata wale ambao wamechaguliwa katika uongozi wote ni wale wazee ambao ni retired officers. Sasa unaona kama jeshi na hapo recruit watu ichukue retired officers na vijana wako wenye nguvu, hiyo ni kuenda mbele ama ni kurudi nyuma? Kurudi nyuma. So mambo ambayo wanaofanya kwa sasa, ningeomba tu jambo la kwanza wa consider hii Kenya hii mahali imetoka ni mbali sana. Kenya hii maombi imetoa mbali sana. Na wasirudishe Kenya nyuma. Maana kwa muda kidogo wanaweza rudisha Kenya 20 years kule ilikotoka. Waangalie vita vya nani, vya Hutu na Tutsi, vilikuwa vita vya ukabila. Na sasa Kenya mahali ambapo inaelekea katika vita vya ukabila. Maana sasa utakuta sasa kama Wakisii wanasema mtu wao ni Matiang'i. Waluhya wanasema mtu wao Natembeya. Wakikuyu wanasema mtu wao Gachagua. Wakamba wanasema mtu wao ni Kalonzo. So saizi mambo ambayo yanaendelea saizi ni mambo ya kikabila. Maana kila watu wamesimama na kabila na mtu wao. Wajaluo wanasema mtu wao ni Raila. Baba kwenye ataenda ndio tutaenda. Hata akiingia kwa bahari tutafanya nini? Tutaingia. So kila mtu ako na mtu wao. Wakalenjin wanasema mtu wao ni Ruto, aingia wapi tutaingia. So saizi kenye kinaendelea Kenya ni mambo ya ukabila, tribalism. Na wasipojiangalia watatumbukiza Kenya katika vita vya ukabila. Na vita vya ukabila hivyo ndivyo vilimaliza nchi kama ya Rwanda. Ilifanya nchi ya Rwanda ikarudi nyuma mbali sana. Na hata saa hizi unapoangalia Rwanda, ukienda Rwanda saa hizi unakuta Rwanda iko, yani watu, maisha ya watu Rwanda saa hizi unakuta hawaja recover kwa kiwango kikubwa. So ninaiombea, mimi naomba tu serikali katika nchi ya Kenya, jambo la kwanza wajue kuna Mungu. Na wakijua kuna Mungu wasifanye mambo ambayo yanamuudhi Mungu. Ghadhabu ya Mungu pia inaweza shuka juu yao. Na ikishuka juu yao, nao hata pia hawatakuwa kwenye furaha Familia zao. Yes. So waconsider mambo wanayotaka kuyafanya ni vizuri, wasidhanie kwamba wanafanya kwa faida zao wenyewe. Ninajua saa hizi nao rais wetu labda anaweza tafuta kwa njia yoyote juu na chini aweze kurudi, lakini jambo la kwanza, kama yeye anasema ni Mkristo, kwanza aweke Mungu mbele. Lakini akisema kwamba atafute umaarufu na nguvu, basi atakwenda kinyume cha Mungu na ghadhabu ya Mungu ikiwaka imewaka. Yes, sasa sidhani kama kuna jambo nimebakisha.
No, maybe ungewapea ushauri vijana wa Gen Z ama vijana wale ambao wanatumika na wanasiasa ili kuleta vurugu, maybe unaweza wazungumzia, waambie kitu.
Sasa mimi kuna jambo nitazungumza, na mimi nazungumza kama mzee, nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Kuna vijana ambao ni matapeli, ambao pia wanataka kuingiza wengine katika shida. Mtu kama Morara hata kama yeye anasema anatafuta kunini vijana, Morara kwanza anatapeli vijana vibaya sana. Morara anaambia watu kila kijana amtumie shilingi 100 100. Morara ananunua magari. Eh? Morara anaishi maisha ya kifahari na vijana wengine wanafanya nini? Wanaumia. So jambo la kwanza, mtu kama Morara anapotosha vijana. Anapotosha vijana. Vijana waombe Mungu awapatie mtu ambaye atawapigania. Kuna mtu anaitwa Kasamueli. Kasamueli tena amekuwa project. Amekuwa project ya serikali. So Morara na Kasamueli wanapotosha vijana. Hawapeleki katika the right way, wanawapotosha vijana. Morara yuko pale kama broker. Yeye ni broker ya kutafuta utajiri kupitia kwa nini? Kwa vijana. Lakini hapeleki vijana mahali popote. So vijana wakae mahali pamoja na wajue ni nani ambaye watakaye mchagua. Wasipoteze kura zao kwa Morara. Morara hakuna mahali atawapeleka. Morara is just a con man. Yeye anawakon tu. Na hakuna mahali atawapeleka. Hapana. Kwa sababu ni mjanja sana. Morara tangu wakati aanze kuchangiwa pesa, Morara amenunua magari. Morara mpaka ako na nini? Ako mpaka na kampuni. Yeah. So Morara ni mtu ambaye ni kijana ambaye sasa anataka kutapeli vijana. So vijana waangalie mbele. Waangalie mbele, wafungue kae macho, wajue ni nani huyo ambaye watamweka kuwe kama mtetezi wao. So vijana fungukeni macho wakati huu na muache kupotea, muache kupotea kwa sababu sasa nao vijana wana nguvu. Na vijana wakiamua ni kusimamisha mtu mmoja, watamweka. Lakini wawache kutapeliwa. Kuna watu wako tu pale kama brokers. Kama huyo nimesema Kasamuel na Morara. Au wako pale kama brokers wa vijana. So mimi nawasihi wafunguke macho yao. Maana mimi naona mbele na pia naona macho ya kiroho. Morara hata wapeleka mahali. Wakae chini wafunguke macho na waangalie mtu atakayewasaidia kusonga mbele. Saizi kuna watu ndio wako na nini zao, lakini tumeona matunda yao, tumeona mazao yao. Kuna watu ambao tumeona hata utawala wao. Sisemi kwamba mimi na msije mkani nini vibaya. Mimi niko katika constituency ya Babu Owino. Nimeona kazi yake. Nimeona mtu hata akitoa basari hatoangi kulingana na ukabila. Lakini jaribu tu enda mahali fulani ukute ni mbunge huyo, Ama uende kule Kisii ukute mbunge fulani pale, ukute kama mtu aitwi jina ya Kisii hawezi pata basari. Bas. Lakini Babu Owino aangaliangi hata jina ya mtu, angalia kabila ni nani. Ni mtu ambaye anahudumia watu kwa usawa. So waangalie watu kama akina Babu Owino pale, watu ambao wanaweza kuwasukuma kusonga mbele, na wengine wengi ambao Mungu ameweka kuhudumia katika nchi hii. So vijana, fungukeni macho, fungukeni macho, muache kupotoshwa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nitawaambia, kanisa saizi liko na vita sana. Unapoangalia utawala ambao uko saizi, si utawala ambao ni wa kiungu, hapana. Ni utawala sana ambao unakuta kwamba watu wamejificha ndani ya Mungu, lakini wenyewe huko ni watu ambao wana miungu yao ya kishetani wanayoiabudu. So unakuta wamejificha sana kwa Mungu, lakini miungu walio nayo sio miungu ya kiungu, ni miungu ya kishetani. So unakuta viongozi hapa kwenye serikali ambao about 80% Ni watu ambao wako na miungu yao, na ni wengi ambao wanatumika na shetani, na ni wengi ambao wanatumika na ufalme wa giza. Walijaribu sana jinsi ya kufunga makanisa. Na hiyo mswada iliangushwa kwa sababu walijaribu sana mambo ya kufunga makanisa, lakini wakashindwa. So wanatumia mtu kama Mosiria ajifanye ya kwamba yeye ni waziri wa mazingira. Na nataka nimwambie tu Mosiria kitu kimoja. Kuna waziri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Michuki. Michuki kwanza hakuwa waziri wa kaunti, kama yeye ni waziri wa kaunti na akona kifua kubwa na ni waziri wa kaunti. Michuki alikuwa waziri wa Kenya mzima. Ambao wizara yake ilikuwa ni Kenya mzima. Na kilichomaliza mtu anaitwa Michuki, nitawaambia tu wazi. Kilichomaliza Michuki ni kuingilia kanisa. Wakati tu alianza kusema kwamba kanisa kelele, hataki kusikia kelele kwa kanisa, hiyo ndio ilimaliza Michuki. Na wachungaji walipounganika pamoja na walisema kile kitu tunaomba kwamba kama ni mtu anataka kuzuia kanisa liabudu, kanisa litaisha, lakini mwenyewe anazuia ndiye atafanya nini? Ataisha. Na nakumbuka wakati huo Michuki akienda Murang'a na akaambia pastor mmoja, alikuwa anasikia kaspika kake anaimba, akasema huyo pastor haitwi hapo kwanza, yuko jina ya madharau. Akasema huyo pastor, nataka huyo pastor akuje hapo. Hakujua ni pastor tu, lakini yule pastor mamlaka aliyo nayo alikuwa na mamlaka makubwa ya kiungu. So kilichotokea ni ya kwamba yule pastor alikuja na alikuwa ametoka kwa maombi, najua kwamba labda alikuwa ametoka kwa maombi na alikuwa ameomba sana. Na akakuja akamwambia pastor, kuanzia leo sitaki kusikia kelele. Na akamwambia mkubwa, kuna kitu moja nitakwambia, kuanzia leo hautawahi sikia kelele tena. Na Michuki alipotoka huko, alimba siku moja, hakuwahi sikia kelele mpaka saa hizi. Yuko wapi? Chini ya mchanga. Hakuwahi sikia kelele mpaka saa hizi. Hata Mosiria anamwambia kitu kimoja. Saa hizi ameinukia makanisa sana, anasema kwamba makanisa yanapiga kelele. The Bible inasema kwamba mpigieni Bwana kelele, shangwe na kelele. Biblia haijasema kwamba tuende ati tuingie kwa manyumba zetu tuanze kunung'unika, kunung'umbaumba. Tupigieni Bwana kelele, shangwe na kelele za furaha. So unaposifu Mungu lazima jambo la kwanza utashangilia na utapiga kelele. Na kama Mosiria anataka kwenda kinyume cha neno la Mungu, nataka kumwambia kwamba miguu yenye nani alipitia, nyayo zenye Michuki alipitia, hata yeye atapitia zile nyayo. Kwa sababu jambo la kwanza, ili ujue kwamba Mosiria anatumika na watu kugandamiza kanisa, watu kadhaa. Misikiti ni ngapi ambayo iko Kenya? Imezunguka Nairobi. Nyingi sana. Na kila msikiti uko na on speaker. Hata si moja, karibu 4 5. Na baada ya masaa mawili unasikia wo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mosiria hakuna siku hata moja ameenda kwa msikiti akasema mnapigia watu kelele. Lakini kanisa, na mara mingi unakuta kanisa ibada ya Jumapili ni ibada ya Jumapili peke yake. Wanasema ati hiyo wanapigia watu kelele. Mosiria nataka nimwambie kitu kimoja, achana na kanisa. Na usipoachana na kanisa, mahali nyayo za Michuki zilipita, hapo ndio zitapita na tutakuzika tu hivi karibuni. Hivyo achana na kanisa. Huwezi pigana na kanisa, huwezi pigana na the anointed one. Wewe unaandika pastor, unataka kunyoshea watumishi wa Mungu mikono. Wewe unataka kuharibu kazi, kupigana na kazi ya Mungu, basi pigana na kazi ya Mungu, jua kazi ya Mungu iko na mwenyewe. Wewe ni kitu kidogo, ni kama mdudu mbele ya kanisa. So stay out away of the church. Stay away. Kaa mbali na kanisa. Stay away from the church. Please Mosiria, nakusihi katika jina la Yesu. No, eh?
Lakini tukisema tu ukweli ama kuna makanisa mengine unapata wakati wa usiku ndio wanafungua hizo ma loudspeaker, wanaweka hizo maspika makubwa, na unapata hiyo ndio wakati watu wametoka kazi, maybe wanataka kupumzika. Uone ni kwa upande mwingine pia wako sawa kwa kinini wakiwakataza, yani lakini inafaa wafuate njia mzuri ya kuwakataza.
Kuna kitu ambacho mimi najua. Mungu ni mwangaza, si wa giza. Kama kuna makanisa yanaabudu usiku, basi hiyo ni makanisa ya kishetani. Sioni kama kanisa la Mungu la Bwana linafaa kuabudu usiku. Makanisa yote ya kiungu wanaabudu Mungu katika mwangaza. Hayamwabudu Mungu katika giza. Na kama kuna makanisa ambayo yanaabudu usiku na kupigia watu kelele, hao unless ni makanisa ya shetani.
Kwa sababu sioni kama kanisa la Mungu linaweza kuabudu nini usiku na kupigia watu kelele usiku. Ijapokuwa tu na unless kama ni mkesha, na mkesha unakuwa ni Friday peke yake. Na kama mkesha huko Friday peke yake, si waruhusu watu wafanye mkesha. Misikiti hapa hivi ni kuanzia Monday to Sunday. Wallahu Akbar, after dakika, after 1 hour, Wallahu Akbar, after 1 hour. Lakini Mosiria sijawasikia amesema yoyote kuhusu msikiti. Ni kanisa peke yake. Kama kuna makanisa ambaye yanafanya anaabudu usiku na kupigia watu kelele, pengine hao ni makanisa ya wachawi. Lakini kabisa wa kanisa linafaa kuabudu mchana. Unless kama kuna kesha, na kesha si ya kila siku. Kama kuna yale yanadisturb watu kila wakati ni sawa. Lakini mimi mwenyewe kwa masikio yangu nilimsikia Mosiria akisema ya kwamba makanisa yanafaa yatoke kwa watu, yaende kule jangwani. Yaende kule kwa vichaka, kule mbali na watu. Kwani huko kanisa linafaa kwenda kuhubiria wanyama ama kuhubiria miti ama kuhubiria watu? Kanisa linafaa likae karibu na watu, likae ndani ya watu na liambia watu ukweli na lihubiria watu na likae na watu, lionyeshe njia uzuri wa Mungu. Iwaonyeshe upendo wakiwa karibu. Si watu litoke hapa liende kule jangwani. Mambo kama hayo ni Mosiria, mnaona kama Mosiria ameingiwa na roho chafu. Kuna watu wanaomtumikia, wanatumia Mosiria, lakini nataka kumwambia Mosiria usikubali kutumiwa na watu, maana wanakuingiza katika shida. Wanakuweka katika moto ambao ule moto hautatoka ndani kabisa. Kuna wachache ndio wanapigia watu kelele kelele, lakini sasa hao makao wanapigia watu kelele, hao si watu wa Mungu, wanapigia kelele watu usiku kila wakati. Sidhani kama kanisa linaweza kuwa ati usiku yote wanapiga kelele, mchana wanafanya nini? Usiku mwingine wanapiga kelele, mchana wanafanya nini? Unless ni kanisa la kishetani. Lakini kama si watu ambao wanasumbua watu, awachane na kanisa liwe na freedom ya kuabudu. Kama kanisa linaabudu mchana, wachana na kanisa liabudu mchana. Kama kanisa lina lunch hour, wachana watu wahubiriwe masaa ya lunch. Hata kama ni watu mashambani wakifanya kazi zao mchana, kama lunch hour, hakuna shida. Tatizo tu ni wale ambao wachache ambao wanapigia kelele usiku usiku usiku, lakini hao wanaweza sema kwamba labda wako kwenye biashara zao. Lakini kama ni kanisa, aachane na kanisa lifanye kazi ya Mungu. Awachane na wachungaji, wahubiri. Yeye sio judge. Kanisa ni kazi ya Mungu, si kazi yake. Kama president mwenyewe alishindwa kufunga kanisa, Mosiria ni nani? Sijaribu tu ainukie apigane na makanisa venye anapigana tu, tuone atamaliza muda gani. Hata tamu yake hatamaliza. Atakufa tu kabla ya nini. Sio kitu kizuri tu kwamba Mosiria namuonya awachane na makanisa. Kwa sababu kazi ya kanisa si kazi ya Mosiria. Kazi ya kanisa ni kazi ya Mungu. Kama kuna wale ambao wanajifanya ni wanahubiri na ni wachawi, wanarukaruka usiku na kupiga watu kelele, au tunamruhusu afanye nini? Alina hao. Lakini kanisa awachane nalo. Sio mwenye anafaa kuambia watu kanisa linafaa kuwa wapi. Ana utafiti wa gani wa kiroho? Mosiria amesomea wapi wapi Bible? Ni nani alimwagilia mafuta kuinukia makanisa? Hakuna. So naona kwamba Mosiria awachane na kazi ya kanisa, awachane na kanisa lihubiri. Kama hataki kufa premature death, awachane na kanisa lihubiri.
Lakini pastor, pia makanisa zimekuwa mingi sana. Utajuaje hii kanisa ni ukweli, ni kanisa ina walagai watu? Yaani hiyo ndio kitu ambao pia wanajaribu kutafuta njia ya kuregulate hizo makanisa ya ukweli na wale wanafanya biashara.
Tangu zamani kulikuwa na manabii wa uongo. Hawajakuwa sasa kuanzia sasa. Wamekuwa tangu zamani. Na manabii wa uongo tangu zamani unakuta kwamba kulikuwa na shetani na kulikuwa na nani? Mungu. Kwa hivyo obvious kuna wale wanamwabudu Mungu na kuna wale wanamwabudu shetani kama Freemason. Si imekuwa hapa miaka yote serikali imejua. Mbona ikusema hii kanisa hii ni ya Freemason iondolewe hapa? Hawakusema? Walisema lizidi kukaa wapi? Hapo. Na wanajua ni kanisa la nini? La Freemason. Na kama wanaruhusu kanisa la Freemason likae pale, basi makanisa haya mengine wawachane nayo, kwa sababu jambo la kwanza hawa watu hawana roho, hana macho ya roho ya kuchagua kusema hili kanisa ni la Mungu na hili ni la kiungu. Na kwanza jambo la kwanza, mambo ya kanisa ni mambo ya kiroho. Kama ni kuregulatiwa, inafaa kuregulatiwa na wale watu wa kiroho. Kama ningekuwa ni mchungaji anayezungumza ama ni askofu anayezungumza aseme kuna makanisa ya kishetani na ya kinini, tunaweza elewa. Lakini mtu ambaye hata mwenyewe hana kanisa, Anasema ni Mkristo. Kwanza hata musiri ya kanisa yake ni gani? Hatujui kanisa yake ni gani, hata labda ni wa devil worshiper. Hatujui kanisa lake ni lipi. Kama najua kwamba kuna makanisa ambayo sio ya kiungu, na hiyo sio kazi ya serikali. Sio, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Maana Mungu alisema kwamba acheni magugu na ngano zikue pamoja. Hata makanisani tunapohubiri, tunahubiri na tunakuwa na watu ambao ni wachawi ndani ya kanisa. La hata watu wafukuzi hatuwezi kuambia msikanyage kanisani. Hapana, tunasema tu wakuja wasikilize injili, basi wakitaka kuokoka waokoke, ama kama hawataki waendelee kukaa wapi, wangoje hukumu ya Mungu. Yes.
Nimesikia ukiuguzia mambo na Freemason. Hivi majuzi tumeona kanisa la Freemason pale imeweza kufungwa na nini county government. Hebu tuambie kuhusiana na Freemason kwa undani, yani wale wenye wajui mambo na Freemason. Hebu tuelezee wewe kama pastor ambayo najua kwa macho ya kiroho unaweza tuelezea kwa undani.
Okay, Freemason ni wale watu wanaabudu shetani bila kujificha. Wanaabudu shetani. Wanasema huyu shetani huyu ndiye Mungu wetu. So lile kanisa ambalo ni la Freemason si kanisa ambalo ni, na unakutanga wanaenda mahali pale si masikini. Wanaenda mahali pale ni watu ambao wanaona kiwango chao si cha kwenda kwa makanisa za kiroho, kwenda kurukaruka na kwenda kuomba wakilia mbele za Mungu. Wanaona kwamba wakiwa na matumbo yao na utajiri wao, wanataka kwenda mahali ambapo wanaona wako na starehe yao, waabudu chenye wanataka. Na ndio unakuta sasa kanisa kama hilo limebeba watu wengi, limebeba mawaziri, limebeba magovernors, limebeba wabunge na limebeba watu wengi. So unaposikia pale wakisema kwamba limefungwa, jambo la kwanza unajua kwamba hawa watu wa Freemason kuna vitu vyao vilichukuliwa pale kwa bunge wakati ambapo maandamano ya Gen Z yalikuwa mahali pale, na kuna vitu vilifanya nini, zilichukuliwa. Na wakati zile vitu zilichukuliwa, nafikiria yule ambaye anayehusika alienda kudai zile vitu kwa serikali, alienda kudai vile vitu kwa hao watu, na kama zile vitu ambazo hazijapatikana utakuta wanawatishia kwamba wanafunga kanisa la nini la Freemason. So hiyo kufungwa kwa kanisa pale, wanajua kile kinachoendelea. Wanatisha hawa watu kwamba wanafunga, kwa sababu wakifunga lile kanisa kuna watu ambao hawawezi chaguliwa tena kwa uchaguzi. Kuna watu magavana kama wakina Sakaja hawawezi chaguliwa kwa uchaguzi. Kuna watu wakubwa wakubwa tu serikalini hawezi chaguliwa, hawezi rudi wapi kwa uchaguzi, na wataisha wakisikia kanisa lao linafanya nini, linafungwa. So lazima watababaika babaika. Watababaika babaika, watafuta ile mali iliyoibiwa ya shetani warudishe. Kwa sababu hao ndio walikuwa wanalinda hiyo mali ya shetani kwa bunge. Hao magavanas. Wakina Sakaja kwanza. Kwanza Sakaja ndiye kwa shida sana kwa sababu ndiye alikuwa analinda hiyo mali ya shetani wapi? Kwa bunge. Na ilipoibiwa lazima atafute mali ilifanya nini? Ilipo. Arudishe. So hiyo kufungwa ni kutishia watu wakubwa wakubwa kama hao. Watishiwe ndio waone sasa, oh, nini inafungwa, watafute nini vile watarudisha nini pesa za Freemason. So kuna watu ambao wanadaiwa na Freemason, si ati ni kanisa la Freemason linadaiwa. Kuna watu wanadaiwa na Freemason. So walipe pesa zao huko, wawarudishie kanisa yao. Na ni wafuasi wa huko pia. Ambao wako pale kwa Kenya, kwa hapo kwa serikali wakiongozwa na nani? Na Sakaja. Yeah.
Na kuna vijana ambao wanataka njia mkato wa kupata pesa, wanataka waungane na Freemason. Ni ujumbe gani unaweza wapea vijana?
So hawa vijana ambao wanatafuta utajiri wa haraka, kuna kitu nitawaambia hivi. Shetani akikupa utajiri, unajua hata miaka yako ya kuishi inakuwa limited. Unapoingia kwa Freemason, kama ungeishi ufikishe miaka 40, inamaanisha sasa kama wewe umeingia kwa Freemason ukiwa na miaka 20, the highest you can go pengine 35 years ama 30 years. Kwa sababu kuna kipindi. Ule utajiri ule una kipindi chenyewe. Ukiambiwa sasa wewe ukinapopatiwa nini, unapopatiwa utajiri unaambiwa utajiri umepatiwa miaka ngapi? 10. 10 ikiisha unafanya nini? Na wewe unaenda. Hata wewe mwenyewe unafanya nini? Unachukuliwa, unakuwa mali ya nini? Ya mashetani. Kwa sababu unaona ukikaa sana utaanza kutoboa siri za nini? So kabla hujatoboa zile siri wanakuchukua mara moja. Kwa hivyo sasa hii utajiri wa Freemason sio utajiri wa kudumu, una kipindi chake. Kwa hivyo kubali ukuwe tajiri miaka 10 na ukufe.
So si utajiri ambao unafanya mtu aishi miaka mingi. Ni utajiri ambao unafanya miaka yako ya kuishi inapunguka. Na si utajiri mzuri, kwa sababu jambo la kwanza, hata wewe kuishi kwako hauwezi ishi kwa amani. Kulala kwako hautalala kwa amani. Familia yako haitakuwa na amani. Ni kama mtu mwenye unalala na manyonga kwa nyuma. So huwezi ishi kwa amani. Unasikia tu utajiri kwa majina. Hawa watu unasikia wako Freemason si watu wako na amani kwa nyumba zao. Unakuta mtu kama huyo labda usiku analalanga kilambwa na nyoka. Unafikiri wewe maisha ya kulambwa na nyoka usiku mzima ati kwa sababu unataka kuwa tajiri? Si jambo la kawaida. Wewe hata wakati mwingine unakutanga labda wakati mwingine na kuna kipindi unachukuliwa uende ukalale kwa makaburi. Na inakuwa ni lazima. Unaambiwa uende ukalale kwa makaburi siku 7. Wewe una imagine wewe umekuwa ni kijana, umekuwa tajiri, uko na magari yote, lakini ikifika usiku unaenda kulala kwa matajiri bila nguo. Hiyo mateso yote. So kuingia kwa Freemason ni mateso. Sioni kama ni furaha mahali pale, ni mateso kwa sababu lazima ikulipie gharama yako. Utalipia gharama yako, utatoa, utaua watu wenu, utapeleka wazazi wako, utaua nini, marelative wengi, na dakika ya mwisho hata wewe mwenyewe utakufa tu kifo ambacho hakina maana. Na zile pesa hakuna faida, hazitakusaidia. Haziwezi kusaidia. Pesa za Freemason hazisaidiangi mtu. Ndio utakuwa tajiri tajiri, lakini dakika ya mwisho utakapokufa hazitasaidia mtu yote. Tumeona manyumba mengi sana ambayo ni mahame, hayana watu wanaishi ndani. Yale manyumba yamebaki tu mahame kwa sababu waliokuwa pale, waliokuwa nini wenye hiyo manyumba kipindi chao kiliisha na wakakufa, na nini kilipoisha na wakaondoka dunia, wakachukuliwa na watu wa Freemason. So nawashauri kwamba wamtafute Mungu. Tafuteni Mungu na utafute baraka za kudumu ambazo zitaishi milele na milele. Siku zako zote utaishi na ufurahie zile baraka. Sio baraka zenye wewe umepata baraka lakini haulali usingizi. Wewe maisha yako tu ni maisha ambayo ya kuhangaika, hauna amani, hauna nini. Na waonya muachane na baraka za Freemason, muachane na pesa za Freemason, zitawaua haraka. Yes.
So maybe ungewaambia maneno yako ya mwisho mahali wanaweza kupata, maybe kuna mtu ako na shida pale, unaweza msaidia maybe kwa maombi na vitu kama hizo.
Yeah, sasa mimi nisema mimi ni mshauri wa kiroho, na pia kuna watu ambao wamekuwa na shida mbalimbali Kenya, outside Kenya. Nimekutana na watu wamenipigia simu wakiwa France, wakiwa Germany, wakiwa hata wengine wako Indonesia, wengine wako Japan, wako China, wako Canada, wako state different kule US, California, Boston, nini sehemu nyingi sana, Australia na hata Russia. Kuna watu ambao wamekuwa wakinifuata na kuna watu ambao wamekuwa na shida tofauti, na tumeomba nao, Mungu amewatendea, na wana ushuhuda wa kusema hakika Mungu amewatendea. Kuna wengi hapa hapa wanaonisikiza wako na ushuhuda. Maombi yanafika kila mahali. So unaweza kuwa na shida mahali pale ambayo ungetaka tuombe na wewe na uamini Mungu, Mungu atatenda. Mimi kwa saizi niko kwenye slums hapa hivi Mukuru kwa Njenga, huko ndo nimefungua sasa huduma nyingine kwenye slums kule. Na unajua huduma ya slums si huduma rahisi, si huduma ya kuambia watu Yesu anawapenda. Huduma ya slums unaenda na upendo, unaenda na unga pale, unaenda na nguo. Labda kuna mahali mtu yuko na nguo zake mahali pale, unakuta kwamba hazikutoshi, unashindwa utapeleka wapi zile nguo. Kusanya kisha unitumie ama unipigie simu kama ni karibu within Nairobi, nitaorganize venye zinachukua kujua mahali ambapo ziko na zile tukasaidia watu kwenye slums. Kuna watu kupata nguo ni shida, kuna watu pale kupata hata manini chakula ni shida. Kwa hivyo huko huwa naenda na nguo, naenda na unga. Kwa hivyo.